Mnaiona TV, muipige vizuri hii chupa. Hii chupa. Wengine vijana wanatafuta msichana aliye na umbile kama chupa hii. Haleluya. Anasema mimi nataka mwembamba aliye anayefanana kama chupa ya Coca-Cola ama Sprite. Kebamba kakitembea kila mtu anageuka. Sasa niwaonye, usioe msichana kwa sababu anafanana kama chupa hii, kwa sababu hawa akina mama na sisi wa baba wa mama wote, miaka inavyokwenda wanabadilika. Walikuwa hivi unapomwoa, baada ya mtoto mmoja, baada ya watoto wawili, mama sasa hawi chupa ya namna hii, anakuwa square. Akiingia ndani ya nyumba anasema hii kuoa hii, lakini wewe ulioa nini hii? Nimeshaona wanaume wengine wanasema bwana, mimi nilimwacha bwana, alivimba, nikasema sitaki. Usisikiliza wa Tanzania mnaonisikiliza, sikiliza. Sikiliza. Oh, sikiliza. Nasikia. Usioe umbile, oa tabia. Nasema tena, usioe umbile, oa tabia. Hata ninyi wasichana, unaposa kijana mwembamba, bado wewe unamlisha mayai kila siku kila siku, kitambi cha Zakayo. Sasa unamwambia punguza tumbo, anasema wewe ndio uliniharibu. Yeah. Kwa hiyo msioane na kuoa kwa sababu ya hii size. In English tunasema usioe curves. Amepinda vizuri. Yaani wengine ni kama Mungu alimuumba, lakini akizaa square.